إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. أيها الناس عباد الله، فإن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر من أهم المهمات وأفضل القربات وأرفع الحسنات، بل وأكبر المنجيات من العذاب والعقوبات. يقول ربنا جل شأنه في كتابه العظيم: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وقال أيضا جل وعلا: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. Baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia swala na salamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwanza kabisa nachukua fursa hii kuihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni ndugu zangu katika iman kunako suala zima la kumuogopa Allah tabaraka wa taala. Fa innahu qad faza almuttaqun, kwa hakika mambo yalivyo watapata mahali pa kufuzu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, anwani ya khutba yetu ya leo tutazungumzia kuhusiana na uwajibu wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Hakika jambo la kuamrisha mema na kukataza maovu ni katika miongoni mwa mambo yaliyo muhimu sana, bali ni katika ibada bora kabisa za kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na bali ni miongoni mwa mema yaliyo ya juu zaidi kwa daraja mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni katika mambo yenye kuokoa kutokana na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ndio uliokuwa wadhifa wa mitume na manabii wote wa Allah subhanahu wa ta'ala tangu hapo zamani, na ndio iliyokuwa daabu salihin, mwenendo wa watu wema wote waliotangulia walikuwa wameshikamana na kazi hii ya kuamrisha mema na kukataza maovu kwa ilmu, kama alivyomuhusia mwanaye Luqman al-Abdu Salih rahimahullahu ta'ala, akamwambia: ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak. Ewe mwanangu, simamisha swala Na amrisha mema na kataza maovu, na subiri juu ya yale yatakayokusibu. Hakika hayo ni katika mambo yenye kuazimiwa, kwa maana ni katika mambo yenye kutaka azma ya kweli. Miongoni mwa wadhifa ulio bora kabisa ni wadhifa huu wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Fussilat aya 33 anasema: waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Na hakuna mwenye kauli nzuri zaidi kumshinda yule aliyewalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na akatenda amali njema na akasema hakika mimi ni katika Waislamu. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliifanya kazi hii kwa umahiri mkubwa, na akawa na hirsi na pupa ya kutaka lao watu wote wangeongoka na wakaamini. Akawa akiwabashiria watu wema wale wenye kutenda mema hapa duniani, na akawa akiwahofisha watu kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wenye kutenda uovu. Hirsi yake ilizidi mpaka Mola wake Allah tabaraka wa taala akamwambia katika surati Shuara aya ya 3, la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, huenda we Muhammadi ukawa ni mwenye kuiangamiza nafsi yako. Qala Sa'di rahimahullah, ay muhlikuha, huenda wewe ukawa ni mwenye kuiangamiza nafsi yako. Kwa sababu kwa nini? Kwamba wao hawakuwa ni waumini? Kwa nini wao hawakuwa ni Waislamu? Hii inaashiria pupa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo la da'wa na katika jambo la kuamrisha mema na kukataza maovu. Ayuha nnasu ibadallah, al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkari wajibun 'adhim. Kuamrisha mema na kukataza maovu ni wajibu mkubwa mno. Liqaulihi ta'ala, kwa sababu ya kauli yake Allah tabaraka wa ta'ala katika surati Ali Imran aya 104 anasema: waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, na liwepo miongoni mwenu nyinyi waumini kundi litakalowalingania watu katika khairi. Anasema al-Imam al-Mufassiru Muhammad ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala, yani ila al-islami wa shara'ihi allati shara'aha Allah li'ibadihi, liwepo kundi litakalowalingania watu katika khairi, yani katika Uislamu na katika sheria zake ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka kwa ajili ya waja wake. Wayanhauna 'anil munkar, na kundi litakalokataza maovu. Wayamuruna bil ma'rufi wayanhauna 'anil munkar, na liwepo kundi litakaloamrisha mema na kukataza maovu. Anasema al-Imamu Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala, ay ya'muruna an-nasa bittiba'i Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kundi litakaloamrisha watu mema kwa maana kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa dinihi alladhi jaa bihi min indillah, na kuifuata dini yake aliyokuja nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayanhauna 'anil munkar, na liwepo kundi litakalokataza maovu. Anasema al-Imamu rahimahullahu ta'ala, ay wayanhauna 'anil kufri billahi wat-takdhibi bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa bima jaa bihi min 'indillah bijihadihim bil aidi wal jawarih, liwepo kundi litakalokataza maovu kwa maana litakalowakataza watu kutokana na ukafiri na kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumkadhibisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na kuyakadhibisha yale aliyokuja nayo kwa kupambana na watu hao kwa mikono yao na kwa viungo. Bali wadhifa huu wa kuamrisha mema na kukataza maovu ndio ulioufanya umma huu kuwa ni umma bora zaidi kuliko umma zote zilizotangulia kabla yake. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Ali Imran aya 110 anasema, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Al-aya, mmekuwa nyinyi ni umma bora zaidi uliodhihirishwa kwa watu kwa sababu mnaamrishana mema na kukatazana maovu Na mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hizi zinashuka na angali masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wako hai, kuonyesha ukubwa na utukufu wa jambo hili. Bali miongoni mwa sifa za waumini alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, katika surati Tauba aya 71 anasema tabaraka wa ta'ala, walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, na waumini wanaume na waumini wanawake baadhi yao ni watetezi kwa baadhi nyingine. Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrishana mema na wanakatazana maovu. Wayuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakah wa yuti'una Allah wa rasulahu, na wanasimamisha swala na wanatoa zaka na wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Ulaika sayarhamuhumullah, hao wenye sifa hizo ndio atakaowarehemu wao Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha azizun hakim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mshindi mwenye hikma. Bali miongoni mwa sifa za watu waovu kabisa wanafiki zilizobainishwa katika Al-Qur'an Al-Karim katika sura hii surati Tauba katika aya 68 Allah anasema almunafiquna walmunafiqat ba'dhuhum min ba'd, wanafiki wanaume na wanafiki wanawake baadhi yao wanatokana na baadhi nyingine. Kwa maana wao kwa wao wanafanana, wanaume wao ni kama wanawake wao, wanafanana tabia zao. Sifa yao kubwa ni ipi? Allah anasema ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydiyahum, al-aya. Sifa yao kubwa wao wanafiki ni kuamrisha maovu na kukataza mema na kuizuia mikono yao, hawatoi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, Al-Allama Al-Mufassir Abdurrahman ibn Nasir Saadi alipokuwa akifasiri aya hii niliyoitaja hivi punde katika surati Tauba, akasema wanafiki wao kwa wao wanaamrishana uovu. Qala rahimahullah, wa huwa al-kufru wal-fusuq wal-isyan, wanaamrishana kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya ufasik, na bali wao wanakatazana mema. Qala rahimahullah ta'ala, wa huwa al-imanu, nako ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal akhlaqul fadila, na kukatazana tabia zilizo njema, wal a'malu salihah, na matendo yaliyo mema, wal adabu alhasana, na tabia zilizo nzuri. Hii ndiyo sifa ya wanafiki. Kwa hiyo wewe Muislamu, chagua kwamba unataka kuwa katika kundi lipi. Uwe ni katika upande wa waumini ambao sifa zao ni kuamrisha mema na kukataza maovu, au uwe upande wa wanafiki, wanafiki ambao Allah anasema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika wanafiki watakuwa katika tabaka la chini kabisa la moto. Walan tajida lahum nasira, na hutokuta kwa wao yeyote wa kuwanusuru na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alihimiza sana katika ahadithi mbalimbali zilizopokewa kutoka kwake kuhusiana na jambo hili la kuamrishana mema na kukatazana maovu. Faqad akhraja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala fi sahihihi min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fabilisanihi fa in lam yastati' fabiqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala ametaja hadithi katika sahihi yake, hadithi iliyopokewa kutoka kwa sahaba mtukufu Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, kwamba yeye alimsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, yeyote atakayeuona miongoni mwenu uovu wowote basi na auondoshe kwa mkono wake, na asipoweza kuuondosha uovu huo kwa mkono wake basi auondoshe kwa ulimi wake, na asipoweza kuuondosha kwa ulimi wake basi auondoshe kwa moyo wake, kwa maana kwamba achukie ndani ya moyo wake. Na hilo la kuuondosha munkari kwa moyo ni katika imani dhaifu. Al-Imam Al-Sheikh Al-Allama Abdul Aziz ibn Abdullah Ar-Rajihi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake kinachoitwa Tawfiqur Rabbil Mun'imi li sharh Sahihi Muslim, alipokuwa akisherehesha hadithi hii akasema maneno yafuatayo: wa fi hadha alhadithi dalilun ala anna inkara almunkari wajibun, na kuna katika hadithi hii dalili juu ya kwamba kukataza uovu ni jambo la wajibu. Wa anna hadha alinkar, na kwamba huku kukataza uovu na kuondosha uovu, ala thalathi maratiba, kuko juu ya ngazi tatu, kuko juu ya daraja tatu. Ila an qala rahimahullahu ta'ala almartabatu alula, daraja ya kwanza ya kuondosha munkar, alinkaru bilyadi, ni kuondosha munkari kwa mkono. Wa hiya lisultani wa ummaluhu, na hili ni jambo ambalo ni jukumu la mtawala na watumishi wake, magavana wake na wale wafanyakazi ambao wanafanya kazi chini yake. Wa kulli man kana yastati'u at-taghyira bil yadi, na kila ambaye ana uwezo wa kuondosha munkari kwa mkono wake, hilo ni jukumu lake kwa sababu ana mamlaka ya kufanya hivyo. Wayadkhulu fi dhalika rabbul bait, na anaingia katika huko kuondosha munkari kwa mkono kiongozi wa nyumba, maa ahli baitihi, pamoja na watu wa nyumbani kwake. Fayajibu alayhi an yughayyira almunkara biyadihi idha raahu minhum, itapasa juu yake kuondosha munkari kwa mkono wake pindi atakapouona kutoka kwao. Qala rahimahullah almartabatu thaniya, daraja ya pili anasema alinkaru billisan, ni kuondosha munkari kwa ulimi. Wa hiya liman indahu ilmun anna hadha al-amra munkar, na hilo ni kwa yule ambaye ana yeye elimu, ana ujuzi na utambuzi kwamba jambo hilo ni munkar. Fa alayhi an yunkirahu bilisani, italazimu juu yake kuondosha munkari huo kwa ulimi wake. Wala yantaqilu an hadhihi almartabati ila martabati alinkari bilqalbi, na wala asigure asihame kutoka katika ngazi hii kwenda katika ngazi ya kuukataza munkari kwa moyo. Illa idha ajaza anil inkari billisan, isipokuwa atakaposhindwa kuondosha munkari kwa ulimi. Thumma qala rahimahullahu ta'ala almartabatu thalitha, daraja ya tatu au ngazi ya tatu, alinkaru bilqalbi, ni kuondosha munkari kwa moyo. Bimaana annahu yakrahu hadha almunkar, kwa maana kwamba mtu huyu auchukie uovu huu. Wayubghidhuhu fi qararati nafsihi, na auchukie munkari huo ndani ya nafsi yake. Wala yujalisu ahlahu, na wala asikae na watu wa munkari huo. Fa in bituliya bihim falyudhhiru alamata alinkari alayhi, na ikiwa atatahiniwa nao ikawa hakuna namna isipokuwa lazima akae nao, basi na adhihirishe alama ya kuuchukia uovu huo na munkari huo. Min ta'abisi alwajhi wa taqtibihi hatta yu'lama annahu munkirun lihadha shay, alama ambayo ni kuukunja uso pamoja na kuidhihirisha hasira mpaka kujulikane kwamba yeye ni mwenye kuuchukia na kuupinga munkari huo na uovu huo. Wa hadha adhafu al-iman, na hii ni imani dhaifu. Al-Imam al-Hafidh Shihabuddin Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah katika Fathul Bari alipokuwa akisherehesha hadithi hii akitaja na baadhi ya riwaya zilizopokewa, akataja riwaya kwamba imethibiti riwaya nyingine inayosema walaysa waraa dhalika min al-imani habata khardalin, na hakuna nyuma ya huko kuukataza na kuonosha munkari kwa kuchukia kwa moyo japo kwa mfano wa punje ya khardal. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillahi al-wahid al-qahhar al-aziz al-ghaffar alladhi ayqadha min khalqihi man istafahum fazahadahum fi hadhihi ad-dar ووفقهم إلى التزود والتأهب لطاعته إلى دار القرار، فقاموا على الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر بأيديهم وألسنتهم وقلوبهم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala kwa mara nyingine, fahamuni enyi ndugu zangu katika iman kwamba miongoni mwa madhara makubwa kabisa yatakayotupata sisi na kuwapata watu katika umma huu Ni kuacha kazi hii tukufu ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Hata sisi tunaosoma ilmu, tulabul ilmi, tutakapoiacha kazi hii, wakaiacha kazi hii maulama wa ahli sunnati wal jamaa, wakaiacha kazi hii mashaikh na maduati wanaolingania katika haki, basi itatushukia sisi adhabu kali kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad akhraja al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala fi sahihihi, ametaja al-Imam al-Bukhari rahimahullah katika sahihi yake hadith min hadith an-Nu'man ibn Bashir radiyallahu ta'ala anhuma, kutoka katika hadithi ya An-Nu'man ibn Bashir, sahaba mtukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam radiyallahu ta'ala anhuma, عن النبي صلى الله عليه وسلم, hadithi aliyoipokea sahaba huyu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Mtume, mathalul qaimi fi hududillahi wal waqi'i fiha kamathali qaumin istahamu ala safina, mfano wa watu wenye kusimamia katika kuitetea mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuizuia mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuamrisha mema na kukataza maovu, na wale wenye kutumbukia ndani ya mipaka hiyo kwa kutenda maovu. Kamathali qaumin istahamu ala safina, ni mfano wa watu ambao wamepiga kura katika jahazi. Fa asaba ba'dhum a'laha wa ba'dhum asfalaha, wakapata baadhi yao sehemu ya juu yake na baadhi yao wakapata sehemu ya chini yake. Wakana alladhina fi asfaliha idha istaqaw min alma'i, wakawa wale walioko chini ya jahazi pindi wanapotaka maji, wakipatwa na kiu na haja zao, wakihitajia maji, marru ala man fawqahum, wanawapitia wale walioko juu yao. Faqalu, wakasema watu hawa waliokuwa chini ya jahazi, law anna kharaqna fi nasibina kharqan wa lam nu'dhi man fawqana, lau kwamba sisi tungetoboa katika sehemu yetu hii tundu na tusiwaudhi wale waliokuwa juu yetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, fa in tarakuhum wama aradu halaku jami'an, ikiwa watawaacha wao wale walioko juu wakawaacha hao watu wa chini na lile walilolikusudia, basi wataangamia wote kwa pamoja. Al-Imamu Al-Allama Abu al-Abbas Ahmad ibn Muhammad al-Qastallani alayhi rahmatullahi ta'ala katika Irshadu Sari anasema, ay ahlul uluwi was-sufli, wataangamia watu wote waliokuwa juu ya jahazi na waliokuwa chini yake. Lianna min lazimi kharqi as-safinati gharqaha wa ahlaha, kwa sababu miongoni mwa mambo yenye kulazimu katika kulitoboa jahazi, kuitoboa meli, ni kughariki jahazi hilo na meli hiyo pamoja na watu wake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi hii, wa in akhadhu ala aidihim, na wakiwakamata mikono yao wakawazuia kutokana na hili jambo ovu wanalotaka kulifanya, najau wa najau jamia, wataokoka wao na wataokoka wote kwa pamoja. Ay jami'u man fi safina, wataokoka wote waliokuwa ndani ya jahazi. Huu ni mfano mzuri sana aliyoupigia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika umma huu wa Kiislamu. Mfano wa jahazi lenyewe ni kama vile Uislamu ndiyo jahazi. Ndani ya huo Uislamu kuna watu bora, maulama wao na mashekhe na walinganizi mbalimbali, tulabul ilmi, na wale wenye kufanya ibada katika Uislamu na waliomwamini Allah jalla wa ala. Wao wapo katika daraja ya juu ya jahazi la Uislamu. Na wale watu wenye kufanya maovu wakawa wanaamrishana shirki na bid'a mbalimbali na kufanya mambo ya ufasiki, wale wako katika sehemu ya chini ya jahazi la Uislamu. Hasa lau watu hawa, watu bora kabisa, watu wenye ilmu, watu wenye uchamungu na takwa, watawaacha hawa watu waliokuwa chini yake, chini ya jahazi la Uislamu, watu wa mukhalafati na munkarati na musalsalati, wafanye wale wanayotaka, basi maangamivu yakija kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala yatawashukia watu wote. Na haya ndiyo maelezo aliyoyataja al-Imam Shihabuddin Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah katika Fathul Bari, mpaka akasema rahimahullah ta'ala, qala al-Muhallab wa ghayruhu, amesema al-Muhallab rahimahullah na wengineo katika wanawazuoni, wa fihi istihqaqu al-uqubati bitarki al-amri bil ma'ruf, na pana ndani yake hadithi hii kustahiki adhabu kwa sababu ya kuacha kuamrisha mema. Qultu wan nahyi 'anil munkar, Na kuacha kukataza maovu. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam alibainisha kwamba pamoja na adhabu itakayowapata watu katika umma huu, ijapokuwa umma huu zimekuja adila mbalimbali za kuonyesha kwamba hautoangamizwa wote kwa pamoja, lakini sehemu mbalimbali, mataifa, miji mbalimbali itakuwa inaangamizwa kwa sababu ya kudhihiri na kukithiri maovu katika jamii zao. Si hivyo tu, bali hawatukubaliwa maombi yao wakati wa kuwashukia wa adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakad akhraja al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala fi jami'ihi min hadithi Hudhaifa radhiyallahu ta'ala anhu, ametaja al-Imam at-Tirmidhi katika jamii yake hadithi iliyopokewa kutoka kwa sahaba Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu ta'ala anhu, sahibu sirri an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ani an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu imo katika mkono wake, lata'murunna bil ma'rufi wa latanhaunna 'anil munkar, ninaapa hakika mtaamrisha mema na ninaapa hakika mtayakataza maovu. Au la yushikanna Allahu an yab'atha alaykum iqaban minhu, au atakurubia Allah subhanahu wa ta'ala kuwateremshia juu yenu adhabu itokayo kwake. Thumma tad'unahu fala yustajabu lakum, kisha mtamuomba yeye na wala hamtukubaliwa. Al-Imam al-Allama Muhammad ibn Abd al-Rahman ibn Abd al-Rahim al-Mubarakfuri rahimahullah katika Tuhfat al-Ahwadhi anasema, wal ma'na wallahi inna ahada al-amrayn waqi'un, na maana ya hadithi hii ni kwamba kana kwamba Mtume anasema ninaapa kwa Allah, hakika moja ya mambo mawili ni lazima lenye kutokea, imma al-amru wan-nahyu minkum, ima ni kukataza maovu na kuamrisha mema, hilo lipatikane kutoka kwenu, wa imma inzalu al-adhabi min rabbikum, na ima mteremshiwe adhabu kutoka kwa Mola wenu, thumma adamu istijabati du'a lahu fi daf'ihi ankum, kisha kutokubaliwa maombi ya kuondoshewa adhabu hiyo kwenu nyinyi, ila akhiri kalamihi rahimahullahu ta'ala. Miongoni mwa madhara makubwa yatakayowapata watu kwa sababu ya kuacha amali hii kubwa na tukufu ni kulaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama walivyolaaniwa Bani Israil kupitia ndimi za manabii wao pale walipoamrishwa mema na wakakatazwa maovu na manabii wao, lakini wakaacha twarika hiyo, wakawa wao kwa wao hawaamrishani mema wala hawakatazani maovu. Bali ilifikia wakati ikawa mtu akimuona mtu anafanya uovu anamkataza leo, akimkuta kesho anakaa naye na anakula naye na anacheka naye na anazungumza naye. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Maida kuanzia aya 78 anasema, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa bani Maryam, walilaaniwa wale waliokufuru katika wana wa Israil kupitia ulimi wa Nabii Daudi alayhi salam na Isa mwana wa Maryam. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, hilo ni kwa sababu ya vile walivyomuasi Allah subhanahu wa ta'ala na wakawa wanachupa mipaka. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa wao hawakatazani kutokana na uovu waliokuwa wakiufanya. Labisa ma kanu yaf'alun, si ubaya ulioje huo wa yale waliokuwa wakiyatenda. Tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru, utawaona wengi katika wao wanawapenda wale waliokufuru, watu waovu. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, si ubaya ulioje wa yale ambao zimewatangulizia wao nafsi zao. An sakhita Allahu alaihim, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewakasirikia juu yao. Wa fil adhabi hum khalidun, al-ayat, na katika adhabu ya Allah ni wenye kukaa milele. Haya yaliyowapata Banu Israili yatatupata pia sisi ikiwa tutakuwa kama wao. Ndugu zangu katika imani, yamekithiri maovu sana katika jamii mbalimbali tunazoishi. Ukiwa wewe ni mwenye mamlaka, kwa kuwa wewe ni mfanyakazi serikalini au katika taasisi binafsi, wewe ni mfanyakazi katika ofisi yako, wewe ni mkuu wa shule, ni mkuu katika kitengo fulani, unao wajibu wa kuamrisha mema na kukataza maovu kwa watu waliokuwa chini yako. Ukiwa wewe ni mzazi, Unao wajibu wa kuamrisha mema na kukataza maovu kwa familia yako. Na ikiwa wewe ni Muislamu wa kawaida, pia unao wajibu wa kuamrisha mema na kukataza maovu kwa kadri ya hali yako, ijapo ikiwa ni kwa kuchukia kwa moyo. Ukitazama katika jamii, shirki imeenea na imekithiri, bidaa zimetanda mpaka ndani ya nyumba za Allah, shirki zinafanywa mpaka misikitini, riba, uzinifu, liwatu na mambo ya ushoga, biashara za kujiuza, biashara za ukahaba na mambo mengi maovu yamedhihiri katika jamii. Sisi tulabul ilmi, mashaikh na maulama na duat, tuna haki ya kulingania katika hili, na kila Muislamu ana haki ya kulingania na kuamrisha mema na kukataza maovu kwa hali yake. Wewe Muislamu unao mchango gani katika kuamrisha mema na kukataza maovu? Au wewe ndiyo sababu ya kuenea maovu katika jamii? Wewe mwanamke wa Kiislamu, je, unapokuwa upo katika mabaraza na maskani pamoja na mashoga zako, unaamrisha mema na unakataza maovu, au ndio mnahimizana kufanya mambo maovu? Nitapigia mfano mmoja halisi kabisa au mifano miwili. Matukio yaliyotokea ndani ya nchi hii, matukio ya Oktoba 29 na kabla yake, njama zilizokuwa zikifanywa na watu waovu waliokusudia kuipindua serikali katika nchi hii, kutaka kuliharibu jahazi la amani katika nchi hii. Mnaonaje lau watawala wasingesimama kwa nguvu kwa kutumia mamlaka walizonazo kwa mikono yao, na lau mashaikh na duat wasingesimama kwa kulingania jambo hili kwa ukali na kuwakataza watu uovu waliokuwa wakiufanya, vijana ambao wanajiita Gen Z wakitaka kulitoboa jahazi la amani katika nchi hii, hali ingekuwaje? Je, yale yangeendelea saa hizi tungekuwa msikitini hapa, tungeweza kuhudhuria swala za Ijumaa, tungeweza kuhudhuria katika ibada mbalimbali? Je, wewe Muislamu muumini unao mchango gani katika kuamrisha mema na kukataza maovu kutokana na vitendo mbalimbali vinavyofanywa na walowezi wa Kizayuni dhidi ya Palestina na dhidi ya vijana wa Kiislamu? Unao mchango gani katika kuamrisha mema na kukataza maovu kutokana na vitendo viovu vinavyofanywa na Rafidha, Mashia dhidi ya nchi mbalimbali za Kiislamu? Ikiwa huwezi wewe kwa mkono, kwa sababu huna mamlaka ya kufanya hivyo, wala huwezi kuzungumza, basi japo kwa moyo wako huwezi kuchukia. Nani aliyesimama imara katika taasisi na asasi mbalimbali za kiserikali katika kukemea vitendo viovu vinavyozidi na kushamiri hivi leo, vitendo vya ushoga na ukahaba na kujiuza wanawake dhahiri shahir? Sisi Waislamu tunao wajibu katika hilo, na tutakwenda kuulizwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia khutba hii, tufahamu tu kwamba itakapostahiki kushuka adhabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya sisi kuzembea, watu wakiletwa katika madaris na marakizi kusoma, huko kwenu ulipotoka pengine wewe peke yako ndio uliotolewa huko kuja kusoma hapa Pongwe, siku mbili tatu ushaondoka, ulinusa na ukaionja harufu ya ilmu, utakwenda kuulizwa jamii yako inaangamia katika maovu, na ulikuwa una akili ya kusoma na kwenda kuamrisha mema na kukataza maovu. Wale watakaookolewa wakati wa kushuka adhabu ya Allah ni wale waliosimama katika msingi imara wa kukataza maovu katika jamii zao na kuamrisha mema kwa ilmu na amal, billati hiya ahsan. Qala Allah ta'ala fi surati al-A'raf, Allah anasema katika aya 165, falamma nasu ma dhukiru bih, wakati walipoyapuuza wakayaacha wale waliokumbushwa na watu wema wao, yani Mayahudi wa Bani Israil. Falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su'i, wakati walipoacha yale waliokumbushwa na manabii wao na watu wema wao, basi tuliwaokoa wale waliokuwa wakikataza uovu. Wa akhadhna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsuqun, na tukawaadhibu wale waliokuwa wakifanya uovu, wale waliodhulumu, kwa sababu ya vile walivyokuwa wakidhulumu. Aya hii ni ishara ya wazi kuonyesha kwamba kuokolewa kutokana na adhabu ya Allah ni katika kuusimamia msingi huu kwa uimara kabisa. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi kuwa miongoni mwa wale wenye kuamrisha mema na kukataza maovu, atujalie ilmu zenye manufaa na atujalie ikhlas. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر الإخواننا المستضعفين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا عزيز يا جبار. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا فارحمهم كما ربونا صغارا برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة.